Wewe una umuhimu sana kwangu. Sana. Na ndio maana uko hai mpaka sasa hivi. Nilikuwa nina uwezo wa kukufanya kitu chochote kile, lakini nimeacha. Unajua ni kwa sababu gani? Unajua ni kwa sababu gani?
Hapana, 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 hapana.
Kwa sababu nimeona wewe ndio mkombozi wa maisha yangu. Wewe ndio mkombozi wa maisha yangu. Nimeona una kitu ndani yako. Unaweza kunisaidia mimi nikatoka katika gereza ambalo nimefungwa kwa muda mrefu. Ni wewe tu ambao unaweza kunisaidia mimi. Wewe peke yako. Kwa sababu nimeona uwezo wako. Uwezo wako ni mkubwa. Na ndio maana nimekuacha hai mpaka sasa hivi. Ni wewe tu ambao unaweza kunisaidia mimi. Wewe peke yako ndio unaweza kuipata pete mtunza majini. Ni wewe pekee ambao unaweza kunisaidia mimi. Tafuta hiyo pete uipate.
Sawa, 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 sawa.
Na usipoipata hiyo pete, yaani usipoipata hiyo pete, nitakugeuza mwanamke. Nitakufanya uwe mwanamke katika maisha yako yote mpaka kifo kitakapokukuta.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Na endapo utaweza kunisaidia na ukanifanya niishi kwa amani na kwa furaha, basi utakuwa ni rafiki yangu mzuri sana. Mzuri sana.
Sawa, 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 sawa.
Na shida zote zitaisha.
Sawa. Nitaipata, nitaipata.
Hutataabika kwa chochote kile. Ila endapo usipoipata, basi lazima nikugeuze mwanamke. Au ufe. Ufe kabisa. Tumeelewana?
Ndio, ndio, ndio.
Tafuta pete.
Sawa, sawa.
Tafuta pete.
Sawa, sawa, sawa. Sawa, nitafuta, sawa. Nitafuta.
Pita huko.
Eriki, bwana, vipi ndugu yangu?
Salama kiongozi.
Ah, samahani kwanza bwana.
Unani?
Nimekutafuta muda mwingi sana sijakuona.
Kwa nini?
Ila mimi bwana na tatizo.
Kuna nini?
Namtafuta Manhodo na Pacha. Nitawapata wapi?
Ninavyokuambia Manhodo na Pacha nimeachana nao au nimetengana nao siku 4 zilizopita. Hasa kwa upande wa Manhodo kuna jambo ambalo lilimtokea katika maeneo ya kimazingira, masuala ya kimazingira sielewi. Wakati nimeenda kwa Manhodo aliniita kwa ghafla. Wakati nimefika akaanza kunisimulia kwamba kuna mtu amemtokea anahitaji sijui amewapa adhabu, adhabu yenyewe ni issue ya mtungo. Habari sijui za yeye na pacha wake wanatakiwa waende kwa mtungo, sikuelewa vizuri. Baada ya kupata hizo habari ilibidi mimi na Manhodo tukimbie. Kwenye harakati za kukimbia kujiokoa na huyo binti ambaye alitokea katika mazingira ambayo hatuelewi, tukajikuta tupo tu kwenye sehemu kuna uwanja, maeneo ambayo hatuelewi yani. Unaona? Lakini Manhodo alinisihi na kuniambia kwamba lile eneo alishawahi kulifika, lakini haelewi amelifika katika mazingira gani. Ndipo hapo wakati tunatahamaki alitokea kijana mmoja, na yule kiumbe alikuwa jinsia ya kiume, na yeye pia alitokea katika mazingira ya kutatanisha.
Sasa yule kiumbe ndio aliyemsihi Manodo pia afanye mapenzi na ndugu yake. Na wakati yule kiumbe anaendelea kumsihi Manodo afanye lile tukio, ndipo hapo yule binti aliyetutokea wakati tuko kwa Manodo alipotokea tena kwa mara nyingine, na alitokea ili katika mazingira yale yale ya kustaajabisha. Hapo sasa mimi nikauliza, kwani ninyi ni kina nani? Mbona mnatufuatilia sana? Ndipo yule kiumbe akaniambia, wewe sina shida na wewe, ila nina shida na huyu mjomba wako ambaye ni Maniodo. Na katika kusema vile aliniamuru mimi niondoke. Lakini Manodo neno la mwisho nilisikia wanamwambia aingie ndani. Na hisi ndio habari za mtungo zinaenda kuendelea wakati ameingia ndani. Na yule kijana mwingine alipiga simu kuagiza kwamba kuna vijana anahitajika kwa ajili ya kumshughulikia Manodo. Baada ya hapo sielewi mpaka leo hii ninavyokuambia Manodo na pacha wake sijawaona. Sielewi. Na hapa nilipo nahisi bado maisha yangu yapo hatarini. Naomba uniache niende. Sielewi chochote kuhusiana na Manodo.
Nisikilize basi.
Tena wameniambia mimi sihusiki kabisa. Naomba hizo habari tuziache.
Sawa, kama wewe usiki, nisikilize, ngoja basi, ngoja.
Naenda bwana.
Kama wewe usiki, ili tatizo litakuwa kubwa sana.
Nini tena?
Mimi nisaidie mimi kupata Maniodo na pacha.
Sielewi. Nakusaidiaje ndugu yangu?
Sasa wewe ngoja basi, ngoja. Eh? Vipi rafiki yangu hivi? Hivi kweli? Yaani usitaki kuniambia kile ambacho nilichosikia yeye ni kweli. Kwamba wewe tayari.
Tayari nini? Kitu gani sasa mimi?
Bwana wewe hujui? Sharti ambalo umejua wewe hivi, eh? Mimi hili unakubali kabisa unainamishwa.
Mimi nimeinamishwa mimi?
Kwani siri? Siri? Wewe unakubalije?
Bwana, mbona mimi sikuelewi wewe?
Hujapigwa mtungo?
Mimi?
Umepigwa mtungo. Mimi nimekutana na nani? Na Eric. Sharti we baba zima kubwa hilo jitu hili. Unaanza kukata ulinzi pale mtu akakogopa, unakuja unakubali kizembe zembe tu nainamisha. Ah! Hii hatari. Hii hatari.
Eliki anakuambia wewe mimi nimeinamishwa. Eliki anakuambia wewe.
Kwani siri?
Eliki huyu huyu. Bwana Manga, ngoja mimi nikwambie ukweli. Mimi sijapigwa mtungo, sijapigwa.
Ah, hapana. Sio kwa staili.
Ngoja nikwambie, mimi nimepewa masharti na yule jini lile. Unaona bwana? Mimi hicho kitendo sijafanya, nakataa mara 800. Unaona bwana? Wale waliniambiaje? Ingia ndani. Mimi nikaingia. Sasa wakati naingia, natoka tu hivi. Najikuta niko katika mazingira fulani yani ile najikuta nimetokea pale. Nimetokea pale. Sielewi. Mara ghafla yule jini kanitokea tena. Ananiambiaje? Shati ninalokupa sasa hivi ni mara 800 na lile lingine. Lile umekataa hilo la kupigwa mtungo hilo. Sasa mimi nilikataa. Unaona? Akaniambia sasa hivi nakupa sharti lingine. Hili sasa ndo kiboko, bora ungekubali lile. Nikamuuliza sharti gani? Ananiambia nakupa siku 8. Utafute pete zile sijui za ruby, sijui za nini, zile za majini, majini wewe unazijua?
Za majini, nazijua za majini.
Ndani ya siku 8 niwe nimeipata. Hiyo pete mimi naipata wapi?
Nisikilize.
Ngoja, nikikosa hiyo pete hiyo ndani ya siku 8. Nabadilishwa jinsia yangu, mimi nakuwa mwanamke. Mwanamke yani huo? Mimi yani mimi hapa mimi nakuwa mwanamke. Sasa si bora tu ningekubali huo mtungo, kwa sababu mtungo ulikuwa siri, nani angejua? Lakini nilikuwa mwanamke mimi, kuna siri tena hapo?
Nisikilize nikwambie. Ili swala la mtungo mimi siwezi kukusaidia. Kama umekufanya mimi ili siwezi kukusaidia. Ila swala la pete niachie mimi. Mimi mtu wa majini naelewa. Nitakusaidia.
Wewe bwana Mango na mambo mengi. Maneno maneno. Wewe mwenyewe siri kushinda wewe. Wewe yale kushinda wewe.
Mimi tulikosea, kuna dua fulani hivi sikulitia.
Ah?
Laiti ningelipiga ile dua, yule angenyong'onyea. Dua tu nikalifanya pap pap, kanizidi tu uwezo pale. Lakini sasa hivi nadhibiti na pete kama naitaka na baharini, ile pete baharini katikati.
Lakini unaweza kumdhibiti. Baharini.
Hiyo pete inapatikana.
Kwa hiyo ushajua iko wapi?
Najua. Kwa hiyo usiwe na hofu.
Sasa fanya hivyo basi ndugu yangu, nisaidie, mwenzako nazalilika mimi.
Ili swala la mtungo siwezi kukusaidia, lakini ili pete nakusaidia.
Ah, mtungo huko mambo mtungo achana naye, mimi kwambia sijafanya bwana. Mbona umeng'ang'ana tu?
Siri yako hiyo.
Ah.
Sawa. Basi fresh.
Kwa hiyo ndugu yangu utanisaidia.
Mimi nakutafutaga sikupati.
Ah, ndugu yangu zingatia, nimepewa siku 8, siku 8 tu.
Nitafute wewe. Mimi nitakugea, nitakuonyesha njia ya kupata pete.
Aha. Kweli bwana, unaniahidi ndugu yangu?
Nataka ili tatizo liishe, kila mtu akae na amani.
Ndugu yangu fanya hivi unisaidie. Naangamia, naangamia.
Limekwisha hilo, limekwisha hilo. Limekwisha.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Nije lini sasa pale kwako?
Wewe njoo, mimi baada ya siku 3 wewe njoo.
Sasa hakikisha hilo dua ulisahau sasa hivi unalikumbuka, usisahau bwana Manga.
Nakwambiaje? Mimi sasa hivi ndio maana niko nakutafuta udi na uvumba. Unajua nimekutafuta sana, nimekutafuta wiki 2. Umesikia? Kilichobaki wewe sasa kavae nguo uwe vizuri.
Ndio.
Vaa viatu upendeze kama mara kwanza. Sio hivi unakaa hivi. Watu hisia zote za kutoka, kavae nguo. Tulia, relax.
Sawa, sawa ndugu yangu.
Nenda kavae nguo.
Usikose.
Sawa.
Yeah.
Unaniogopa eh? Unaniogopa? Sidhani kama utakuwa unaniogopa wewe. Nahisi huniogopi hata kidogo. Sasa umeuchokoza moto ambao kama hutoweza kuuzima. Umenisikia eh? Wewe unajifanya unajua sana eh? Eh? Wewe unajua sana kunishinda mimi, si ndivyo? Sasa umenitafuta na umenipata. Yaani umenitafuta na umenipata mwenyewe. Umenisikia vizuri? Umenisikia eh? Wewe unataka kumsaidia yule mjinga mwenzako, si ndio? Hmm? Unataka kumsaidia? Ah, sasa yaani ukisubutu, yaani ukija kusubutu kumsaidia, hey. Yaani ukisubutu ndio utajua mimi ni nani. Si umekuja kunitikisa ufalme wangu eh? Sasa kama hutaweza. Kama hutaweza. Umenisikia vizuri? Na alafu unajifanya unajua sana wewe. Hmm? Unajifanya unajua sana wewe? Majanga ya mwenzako yote yanageukia kuwa kwako. Umenisikia vizuri? Na kwa sababu umekuja kunitikisa ufalme wangu, kwa sababu umekuja kunitafuta mwenyewe, basi umenipata. Chagua adhabu ambayo unaona wewe inakufaa. Tena nimekupa nafasi nzuri ya kuchagua adhabu ambayo unaona wewe inakufaa.
Mimi naomba unisamehe tu. Kwa sababu hili ndio kosa langu la kwanza eh. Chagulia adhabu mimi, adhabu gani ambayo nitajipa mimi mwenyewe? Naomba tu nisamehe na kuomba.
We, yaani kama sijawahi kumsamehe mtu yoyote yule. Umeona mwenzako nilichofanya? Sijawahi kumsamehe mtu. Nakupa siku hizi. Siku ngapi?
Mbili.
Ngapi hizi?
Mbili.
Mbili. Uje unifate na uniambie ni adhabu gani ambayo umeichagua. Umenisikia vizuri? Umenisikia?
Nimekusikia.
Mbili tu na zikipita utaona kitakachokutokea. Ustazi Manga. Hiyo adhabu niliyokupa ufikirie ndani ya siku hizi mbili, uje unifate na nikwambie ni adhabu ipi. Sawa? Uje unifate na useme ni adhabu ipi ambayo umeichagua. Na ukimwona yule mwenzako umuogope. Umenisikia vizuri? Tena umuogope na usije ukamsaidia kitu chochote kile. Tumeelewana eh? Tumeelewana? Zimebaki siku 4.
Mimi usinifungo. Yule kaingiaje humu? Au nimemfananisha? Zimebaki siku 4. Siku 4 tu zimebaki. Sijui nitafanyaje mimi yani. Katokea humu. Yaani siku 4. Siku 4 tu. Sasa nitafanyaje? Mimi nimekwisha, nimeshakwisha mimi. Najuta yani. Mimi najuta mimi. Bwana Manga. Ustazi Manga.
Ya, vipi?
Ndugu yangu bwana. Bwana. Sasa siku ile bwana. Bwana nimefurahi kweli rafiki yangu. Yaani moyo wangu mweupe kabisa, nimefurahi vibaya sana wa ustazi bwana. Yaani nimefurahi kweli yani. Yaani alafu nimezingatia ule ushauri ulionigea kwamba nivae ning'ae nimelemeta. Angalia leo nimevunja kabati. Maana siku ile nilikuwa kama mwehu.
Samani kwa, samani.
Alafu ngoja kwanza bwana Manga. Lile dua lile. Siku ile ulisema dua ulisahau. Leo nakukumbusha lile dua likumbuke. Tumalize kabisa. Leo tunamaliza.
Subiri kwa, subiri.
Manga bwana.
Wewe bwana unaongea na mimi, unaongea na nani? Maana sioni mtu ambaye unaongea naye.
Ustazi Manga, mimi naongea na wewe, niongea na nani tena?
Mimi.
Si umeniambia baada siku tatu nije, ndio nimekuja leo. Yaani kuhusiana na yale mambo yetu yale ya pete, ile pete ya nani yule.
Sikiliza bwana. Wewe unanijua? Mimi unanijua?
Bwana Manga.
Mimi ndo kwanza nakuona unakuja tu unaishangilia kama una mtu unanijua vipi? Kwa tatizo gani kwani?
Ustazi Manga. Wewe leo unijui mimi wewe?
Wewe unanijua?
Ah, bwana masiara bwana Ustazi Manga. Mimi wewe unijui mimi? Wewe si Ustazi Manga wewe. Ndugu yangu unajua usiniletee mambo ya kijinga. Yaani mpaka sasa hivi umenishanipotezea siku 4. Siku ile uniambia baada ya siku 3. Na ile siku ya siku ile juma ngapi hiyo siku 4 umenipoteza wewe siku 3. Mimi nimebakiwa na siku 4 tu. Nilikuamini mimi wewe. Kama uwezi ungeniambia.
Hizi lawama zinatoka wapi? Mbona nilaumu ambacho kitu mimi sikijui? Mimi na tumeonana wapi? Na siku gani hizo, siku gani zipi? Mimi sina siku zako mimi. Hivi zako nimepotea.
Hivi wewe una uchizi mauchizi au?
Wewe ndio chizi umetoka huko umekuja kwangu hapa bwana, sikiliza.
Mimi.
Bwana nisikilize. Wewe kwako.
Bwana Manga wewe usiniambie nije hapa baada ya siku 3.
Na nimekwambia vipi? Toka.
Bwana Manga unajua wewe ushanipotezea mimi muda. Umenipotezea mimi takriban siku 4 sasa. Unakumbuka hilo? Bora ningekomaa mwenyewe sasa hivi ningekuwa nishazipata hizo pete.
Nisikilize nikwambie. Sasa mimi na majini, ngoja, mimi na majini wapi na wapi?
Ndio nimekuja.
Mimi kwako kuna uwepo tu wa malaika. Uwepo wa majini hakuna. Wewe na mimi sio majini, mimi wapi na wapi?
Bwana Manga wewe uliniambia ile pete unaweza ukaipata. Au umesahau?
Pete mimi nahusika katika masuala ya ndoa huko jamani, masuala ya ndoa, nenda Sonara akachongeshe pete za ndoa. Mbona sikuelewi? Ah, mambo mimi sielewi kabisa. Hebu nenda bwana. Wewe vipi bwana? Wewe. Bwana.
Bwana Manga.
Ah, unaharibu sasa bwana.
Kweli
Unaharibu wewe, nenda bwana, nenda ukamalizane naye mambo matatizo yako. Mimi unaniletea masuala ya majini.
wewe usisema unanisaidia wewe.
Maji nikusaidie nini? Mimi kuna kituo kimeandika kuna kituo cha msaada. Acha wana mambo yako bwana, kuchanganyikiwa kachanganyikiwa huko.
Asante ndugu yangu.
Nenda bwana, asante.
Asante.